Utamaduni wa nchi ni wananchi wenyewe, mali na rasilimali katika nchi ndicho kiwakilishi cha maisha ya raia katika nchi. Wanasema kwamba uchache wa watu hauzuii wachuuzi kuwahi sokoni. Usalama wa ndani na nje ndiyo kielelezo chema na nguzo kuu katika taifa. Hii ni simulizi ya nchi moja ya Afrika inayotambulika kuwa na utajiri mkubwa na ipo mahali pazuri zaidi katika pembe za Afrika. Jina langu ni Edmond Modime na karibu kwa makala haya ya Ulimwengu Mseto. Djibouti ni nchi ndogo ya Afrika iliyo katika eneo la njia panda kati ya Ghuba la Adeni na bahari ya Red Sea. Iko kilomita takriban 23,000 mraba na iko na idadi ya watu milioni 1. Imepakana na nchi ya Ethiopia upande wa magharibi, Somalia upande wa mashariki na ipo kaskazini mwa Eritrea. Takriban mapipa ya mafuta milioni 3.8 hupitia katika chaneli nyembamba iliyoko karibu na Djibouti kila siku. Zaidi ya meli 20,000 zinazosafirishia mizigo yao kila mwaka hupitia katika maji ya Djibouti. Uharamia katika pwani ya Somalia ulichangia pakubwa kuwekwa kwa wanajeshi wa kimataifa katika nchi ya Djibouti. Lengo kuu ilikuwa kulinda usafirishaji wa mizigo kupitia meli. Ngome hizi zinamilikiwa na Ufaransa ambayo ipo na takriban wanajeshi 1500 ilibaki baada ya nchi hiyo kupata uhuru. Mwaka 2011 wanajeshi wa Japani walijenga ngome yao na kuweka wanajeshi 600. Italia nao walijiunga na mwaka 2013 waliweka ngome iliyo na takriban wanajeshi 300. Na muda mfupi baadaye Ujerumani na Uhispania walijiunga na kutumia ngome ile ya Ufaransa. Na nchi nyingine iliyo na ngome yake katika nchi ya Djibouti ni ile ya Marekani. Saudi Arabia pia iko kwenye mazungumzo ili kupeleka ngome katika nchi hiyo. Takriban kilomita 10 kaskazini ni kiwanja kinachomilikiwa na Wachina. Kiwanja hicho kilichozungukwa na vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa hali ya juu na una uwezo wa kumiliki wanajeshi 10,000. Na hiyo ndiyo ngome ya kwanza ya China katika bara la Afrika. Ni katika nchi ya Djibouti ambapo wanajeshi wamekaribiana kuliko mahali popote pale duniani. Nchi hiyo pia ni mwenyeji wa meli kutoka mataifa tofauti tofauti katika bandari yake na huchangia pakubwa kwa usambazaji, utunzaji na kujivinjari. Djibouti ni nchi ambayo haina utajiri wa maliasili, lakini utajiri wake upo kwenye ngome zake. Nchi hiyo haina mvua nyingi, hivyo kuwa kame sana na itegemee ukulima kuleta kipato katika taifa hilo. Jiji kuu la nchi hiyo linafahamika kama Djibouti, limejengwa kutumia miamba ya matumbawe. Kando na mji huu, miji ambayo inafahamika sana katika nchi hiyo ni pamoja na Obok, Tadjoura, Ali Sabieh na Arta. Djibouti ndiyo mji mkuu ambao upo na bandari ambayo hutumikia bahari Hindi na Red Sea na pia nchi ya Ethiopia kupitia mji mkuu wa Addis Ababa. Mandhari ya nchi hiyo ya Djibouti yako tofauti kutoka milima migumu na mabonde hadi kwenye uwanda wa nchi wa jangwa uliogawanywa na uwanda sambamba katika magharibi na kusini mwa nchi hiyo. Kilele cha nchi hiyo ni mlima Musa ambao ni zaidi ya futi 6,000. Na mahali chini kabisa pia ndipo mahali chini zaidi katika bara la Afrika ni ziwa la Assal. Ziwa hili ambalo lipo takriban mita 155 zaidi ya chini ya usawa wa bahari. Na pia ndipo mahali patatu chini zaidi duniani baada ya Galilee na Dead Sea. Pia ni ziwa la pili lenye chumvi nyingi duniani baada ya bwawa Don Juan lililoko Antarctica. Djibouti huwa na misimu miwili muhimu, ni msimu wa baridi huwa kati ya mwezi wa Oktoba hadi mwezi wa Aprili. Msimu wa joto huwa kati ya mwezi wa Mei hadi Septemba. Kiwango cha joto huwa kinapanda kulingana na upepo ulio na kiwango cha joto hupiga mbali na jangwa. Ni nchi iliyo na kiwango cha juu sana cha joto kwa ujumla. Lugha ambazo zina umaarufu mkubwa katika nchi hiyo ni lugha ya Somalia na Arta. Na nchi hiyo pia huongea Kifaransa, ikikumbukwa kwamba ilipata uhuru kutoka kwa wakoloni wa Faransa.
Lugha rasmi ambazo zinatambulika na katiba ya nchi hiyo ni lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa. Ingawaje lugha ya Kisomali ndiyo lugha anayoiongea sana raia wa nchi hiyo. Katika nchi hiyo asilimia 90 ya raia wao ni wa dini ya Kiislamu. Asilimia chache tu ndiyo ina idadi ya Wakristu, na wanaotambulika zaidi ni Wakristo wa kanisa la Christian Orthodox na Wakristo wala kanisa Katoliki. Djibouti ndiyo nchi katika kusini mwa jangwa la Sahara iliyo na watu wengi sana wanaoishi katika mji mkuu kuliko wanaoishi kijijini. Ismail Omar Guelleh ndiye rais wa sasa katika nchi ya Djibouti. Amekuwa madarakani tangu mwaka 1999. Guelleh alichaguliwa mara ya kwanza kuwa rais mnamo tarehe 8 Mei mwaka 1999 katika chama cha People's Rally for Progress kama mrithi wa mikoba ya mjomba wake Hassan Guled Aptidon ambaye alikuwa ametawala Djibouti tangu huru kutoka mwaka 1977. Guelleh alizaliwa mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 1947. Alizaliwa katika eneo la Dire Dawa nchini Ethiopia. Alijaliwa kufunga ndoa na mke mmoja anayefahamika kama Kadra Mahamud Haida na kujaliwa watoto wawili ambao ni Haibado Ismail Omar na Fatuma au Guelleh. Rais huyo ambaye ni wa pili katika historia ya nchi ya Djibouti alifanya kazi kama polisi katika nchi hiyo kabla ya kuingia kwenye serikali. Baada ya muhula wake wa kwanza kama rais, alishinda uchaguzi zake zote mwaka 2005 na mwaka 2011. Lakini lalama zilitokea ikisemekana kuwa alikuwa ameiba kura. Mabadiliko ya katiba mwaka 2010 yaliruhusu rais kuongeza muhula mwingine. Alishinda uchaguzi wa mwaka 2016 na kusimama tena mwaka uliopita ambapo alichaguliwa tena kama rais tarehe 9 Aprili mwaka 2021 kwa mara ya tano mtawalia. Kulingana na katiba ya nchi hiyo, rais hafai kuongoza akiwa na zaidi ya miaka 75. Kwa sasa Rais Ismail Guelleh ana miaka 73 na amewahakikishia raia wa nchi hiyo kuwa huu ndio muhula wake wa mwisho katika mamlaka. Makala ya Ulimwengu Mseto, jina langu ni Edmund Mwadime.